Mikiki ndo maskani ya sport humu nchini. Alafu tukawa tumekuuliza tu kwamba nani wa kulaumiwa katika hali ya mashilingi hamna, mihela hamna katika wizara karibu sekta zote za sport humu nchini, nani wa kulaumiwa? Ngoja nisome mbili tatu hapa. Huyu anaitwa Steven Oluoch anasema watu wanazungumza tu kwenye televisheni, hakuna matendo. Anasema huko Siaya ndo utagundua umaskini uliokithiri kupita kiasi. Hakuna Mungu ataadhibu wengi wanaohadaa wananchi. Kauli yake hiyo. Buda Boss anasema nikiwa Mombasa, wa kulaumiwa ni uongozi umejawa na tamaa. Tamaa mbele, mauti nyuma hiyo. Huyu huyu Steven Oluoch anasema kwa Makori, Kenya yetu imekita mizizi katika lindi la ufisadi na itakuwa vigumu sisi kufanya vema katika kandanda. Kila mtu anatafutia lake. Chenga Lesirma anasema serikali ndio hawajatenga fedha kutosha kufadhili, pia wamepotea. Wafadhili pia wamepotea. Nick Mwendwa amejaribu sana kulingana na vile michezo imekuwa na akichukua uongozi kandanda ilikuwa imedorora. Kauli yake hiyo. Bushman anasema mwenye analaumiwa ni CS. Kauli yake hiyo. Serikali, Ministry of Sports, waziri wa michezo na Wakenya kwa jumla ndio wakulaumiwa. Julius Obasweti Amache. Kauli yake hiyo. Julius huyo huyo anasema Kenya ni nchi ya ajabu. Pesa zinapatikana wakati mgomo umetangazwa. Yaani bure tu haitoki bro. Inakanyagigwa tu. Wacha tuingie masuala ya Gor Mahia. Gor Mahia wana mechi ugenini ya kuingia awamu ya makundi ya dimba la mashirikisho la CAF. Wakiwa hapa nyumbani ametoka sare ya bao 1. Sasa wanahitaji ushindi wa mabao 2-0 ugenini, ama itakuwa kwaje? Wana mlima mkubwa sana wa kukwea. Nafasi ya Gor Mahia unaiona? Maanake msimu uliopita walienda hadi robo finali.
Gor Mahia hivi punde wamekuwa wakienda chini, ile tunaita nose dive. Wanateremka, wanateremka. Ndio mwaka uliopita, msimu uliopita walifika kwenye robo finali ya haya mashindano, lakini kwa sababu ukiangalia tangu wapoteza wachezaji kama Francis Kahata, Jackie Tuyisenge ambaye hadi kwa sasa ndio mfungaji bora wa KPL na mfungaji bora wa Gor Mahia, tangu ondoka hajapata mshambulizi mzuri ambaye angeweza kuchukua nafasi hizi. Walijaribu kumsaini yule John Mark Makwata ambaye kwa sasa anafanya kazi ya ziada pale FC Leopards. Amekuwa mchezaji bora mwezi huu, amekuwa top scorer.
Anatia
Ukiangalia Nicholas Kipkurui ambaye ndio Gor Mahia wanategemea afunge mabao, anapoteza nafasi nyingi sana za wazi.
kama ile mechi yao Kasarani,
Mechi iliyopita juzi na DC Motema Pembe hapa Kasarani, Kipkurui peke yake na lango hawezi funga.
lango,
Unashindwa nini mbaya? Akisaidiwa na Dickson Ambundo ni kama wanashindana nani atapoteza mabao mengi. Kocha akaamua amlete huyu Akipi, kuna Free na Akipi ama jina wili ya changa. Lakini leo ile Akipi kuingia tu hivi akapiga bao. Walipokuwa wanacheza na Kisharks, Afraha alimleta yule Afrie, akaingia akapiga bao.
na Free akafunga
Ile siku nyingine Machakos akaingia huyu mwingine akapiga bao. Kwa hivyo hawa ni wachezaji ambao wamejidhihirisha kuwa wako vizuri na wanaweza kufunga mabao wakipewa tu nafasi. Kwa hivyo ningemwomba Steve Pollack anapokuwa akienda kule Kinshasa amwanzisha Kipe ama Free mmoja wao. Kipkurui bado atakuwa vizuri, amekuwa na lile jeraha la goti juzi, amegongwa kichwa. Na pia tusilaumu Gor Mahia sana. Naelewa kabla kuja kwenye hii mechi walikuwa wamepoteza wachezaji wawili. Kenneth Muguna alikuwa ameamua haji kwenye training akiwa na Joash Onyango.
na naibu wake, naibu nahodha wake
Ni kama alipigia akasema tusikuje, tusikuje. Wakaa wiki nzima nje. Mechi ya Kisharks hawakuwa hadi Steve Pollack akaamua achukue ile armband ya kuwa nahodha atoe kwao kwanza hadi wapate nidhamu. Waliporejea huyu Muguna alirejea Ijumaa, mechi ni Jumapili. Joash Onyango alirejea Jumamosi, mechi ni kesho yake. Kocha amekuwa akiandaa kikosi wiki nzima, ukipanga zile tactics ambavyo mtachapa wale DC Motema. Maana wachezaji wamekuja hawako sawa. Huyu defender Joash Onyango ulikuwa uwanjani uliona mechi nzima yeye na Dix na huyu goalkeeper David Mapigano wanabishana bishana tu, wanarushiana mikono na bishana, wanarushiana mikono. Hata ile mkwaju wa adhabu ulivyopigwa ndio kipa akatoa ukapigwa ndani.
ndio apangue
Joash Onyango angeenda tule mpira, lakini kwa sababu wasikizani uwanjani hajakuwa pamoja wiki mzima, ilikuwa ni shida kubwa. Kwa hivyo natumai wakienda kule atamwanzisha Free ama Kipi, mmoja wao ajaribu. Na pia ni vizuri kwa kuwa amepata sponsorship. Kwa sasa ile mood kwa camp iko sawa, inarudi, at least wachezaji wapewe marupurupu kidogo.
narudi
Hawezi pewa mishahara yote iliyopita, lakini waweza pata marupurupu kidogo wakienda kule. Then kuna tetesi kuwa wamelipiwa na serikali ndege, kwa hivyo wako sawa wakienda kule, waende wajaribu, waende mbele. Wakiingia kwenye group stage watapewa milioni 27.5. Ni pesa nzuri ambayo hata wanaweza toa hizi mashida wako nazo. Kwa hiyo waende wajaribu, waende mbele. Agrochemicals wamekuja, wamewasaidia, wamepa sponsorship ya miaka 5. Si kidogo. Na kumbuka wale si shirt sponsors, wamekuja tu kama wasaidizi, wameleta vileo katika chupa moja ambayo mtu atakunywa shilingi 5 ya Gor Mahia.
Inaingia kwa miamba.
Kwa hivyo inamaanisha wale mashabiki wa Gor Mahia waende tafute vile vileo wanyonye ili Gor Mahia timu ipate faida iwe vizuri.
Wanyonye. Kwa faida ya timu.
Kuna miaka miwili mitatu iliyopita alikuwa ameleta mkate, lakini ile kampuni ya mkate ilikosa ile tunaita capacity to supply. Demand ilikuwa juu sana, wangeweza kusupply kote. Kwa hivyo na hope Agrochemicals wako na capacity ya kusupply hivi vileo nchi yote ili Gor Mahia wawe vizuri, wapate mihela. Na nashukuru pia Ambrose Rachier amekuwa akitafuta sponsor. Amekuwa ni kama yuko pale peke yake.
Ule jamaa halali bana.
Sali anatafuta kazi FKF. Ni kama amesahau na kazi kwa treasurer pale Gor Mahia. Kwa hivyo Ambrose amewacha peke yake, amejaribu, ametafuta, aende atafute pia ule shirt sponsor, basi watakuwa vizuri.
Nilikuwa nimesema na mashabiki wawili wa Gor Mahia wakati mechi yao ilitamatika uwanja wa kimataifa Moi Kasarani, ikawa ni 1-1, lakini wameudhika sana, wanalia kwamba mashilingi yameleta hali, wachezaji wamehama hapa na pale. Tusikie kauli zao mashabiki hawa wawili wa Kogalo.
Mpira ya leo, yani ya dhula, hii ya dhula ya leo haikukuwa mzuri leo. Leo hatujacheza ile mpira yetu. Hata ukiangalia Kipkurui amepoteza bao kama 4. Najua kama hii away goal ndio imetuumiza kabisa. Niko na uchungu sababu hii game tumeshinda hapa. Hatungekuwa na pressure. Sasa hii pressure iko juu. Juu, hata sijui nitakula lini. Sitakula leo.
Huu msimu unaonekana Gor Mahia kidogo hamko vizuri ukilinganisha na msimu ambao umepita.
Kwa sababu pesa iko chini. Hatuna sponsor. Chairman anajaribu, ako peke yake. Anajaribu huku, hata yeye ako na familia, anataka anatafutia Gor Mahia. Kazi imekuwa ngumu. Kama hata nyinyi mungekuja kutusaidia sisi.
Kwenye Champions League kusema ukweli tumetingika, hata matumaini yamedidimia kabisa, sababu mambo ya away goal kwetu mara mingi hutumiza. Kwa kawaida utamu wa kazi ni mshahara au pesa. Vijana wetu wamejitolea kabisa kwa hali na mali, ilhali mshahara hatupati, sponsor hatuna.
Kuwa tumepata teams ambazo tumezipromote mpaka County League na kuna timu ambayo imepromotika mpaka Div 2. So Laikipia tunaendelea vizuri na hatuna wasiwasi kwamba miaka mingine tutakuwa tunaendelea.
Ukiangalia hivi kule Laikipia hamna timu iko katika ligi. Mna mipango gani hasa kwamba siku moja kuwe kwamba kuna timu ya Laikipia inashiriki ligi ya NSL, ligi ya kandanda ya Kenya KPL?
Tunajaribu kuona kwamba timu gani tunaweza ishikilia, tuziweke pamoja, isipokuwa teams huko, kila timu ziko na ubinafsi wake, lakini tukishikana, ambao tunajaribu kuzungumza na timu, tukiwa kitu kimoja, tutengeneze timu kama vile ule governor alitengeneza timu na nikapanda, tunaweza na tukafika pale.
Muwe kitu kimoja.
Tumeshafika mpaka Div 2 na kuna timu saizi, kuna timu karibu tatu kwenye Div 2 na tunaendelea vizuri. So na hope kwamba hizo teams zinaweza kaa chini tukakubaliana kwamba tusupport timu moja, tuite Nanyuki
FC tuseme,
FC tuseme, alafu hao wenyewe wachague players wazuri. Nanyuki Laikipia as a whole tuko na instructors watatu, tuko na macoaches ambao wamesoma B license, kuna coach amesoma C license. Tunaweza, si kitu ambayo haiwezekani, tunaweza, lakini kitu ambayo inataka ni umoja wa timu.
mmoja wa timu.
Na nikiongezea kulingana kocha amesema mambo ya Chapadimba. Last edition tulikuwa na timu ya Barcelona, inaitwa FC Barcelona, wasichana ambaye ni wadogo chipukizi, madada wale walifika mpaka finali ya Nationals.
Madada wale
Laikipia tulitoa wachezaji watatu kwenda Spain, wadada wawili watatu, wachezaji wawili wasichana na kijana mmoja kutoka Lufa.
walikuwa watatu. Mko vizuri. Kwa hiyo inaonekana upande wa mabinti mmeegemea sana katika kukuza.
Walijitolea. Hii kitu ni kujitolea. Joshua, hii kujitolea.
So wakafika na wakafika mpaka nationals. So unaona we have that capacity, tunaweza. Tunaweza. Na hii ni katika mfumo ambaye imeletwa na shirikisho under Nick Mwendwa kwamba lazima muwe na timu ya wasichana, tuwapatie pia wasichana wacheze, ikiongozwa na Madam Doris ambaye ni naibu wa rais, ambaye ameng'ang'ana sana ndio timu ya wasichana iweze kuendelea. Pia katika watu vijana wadogo under 13, under 15, tulipeleka Laikipia, tulipeleka watu vijana 9 nationals kwa under 13, under 15. So unaona Laikipia iko pahali pale, tuko pahali.
Mko vizuri, uko msingi mahali. Wewe ukiona katika hizi changamoto za mihela hapa na pale, ina kuingia nini akilini?
Mimi kwanza jambo lile ambalo linaniingia kwenye akili ni kwamba tuweze kuinuka, especially kama serikali yetu. Wakati kama huu tunasikia vile timu zinalia, hazina hela. Ukija hata kwetu county utakuta namna hiyo.
Hali ni ile ile tu.
Hali ni ile ile. Lakini nataka kusema ya kwamba hatutakufa moyo. Tunataka tuwapatie mtisho, tuwaambie kwamba hata kama kutakuwa na hiyo mawimbi, kuyumbayumba hivyo, inaona ya kwamba tuweze kujitia moyo, tuinuke. Kama sasa kama vile kochi amesema ambaye kwa hawa vijana ambao wameanza kutoka ile ground ya chini wakiinuka, naona ya kwamba tukiwapatia mtisha tuwasaidie, naona ya kwamba bado mpira itaendelea katika Kenya.
Mpira utaendelea. Nataka tuingie kwa Harambee Starlets. Wana mechi ambayo kiukweli watakuwa wanakipiga dhidi ya timu ya Zambia, mechi ambayo ni ya kufuzu katika Olimpiki ya mwaka ujao kule Tokyo, Japan. Sasa wakiwa ndo mashilingi yametoka kule serikali kuu wakaingia kambini, lakini mwana Halima Adam ni mmoja kati ya washambulizi ambao kiukweli mara nyingi wanaibeba hii timu, alitoa kauli yake wakiwa kambini.
Mwenyezi Mungu amecheza yake. Then nashukuru waziri wa michezo Amina Mohamed. Kenya amefanya, si wenyewe pia hatujatarajia. Unaona tunakaa usingizi, tukutarajia juu tulijua camp ni Sunday. But Kenya amefanya yenyewe, ameonyesha pia amesimama na madem. Sisi kama Starlet tunasema shukrani, tumeshukuru sana. Hadi President Nick Mwendwa tunamwambia pia asante venye amefight pia yeye. So narudi tena kwa Amina, tumeshukuru na si hatujashukuru bure. Tumesema venye ametufanyia pia sisi tutamfanyia grao. Si pia kwa kiwanja tutawak. Egemea Zambia wachezaji wamenituma wanamneed sana. Asione labda amefanya kitu na si hatujamfanyia. Wacha kuja kuona venye tuna struggle pia kwa grao, ajue si kitu rahisi. So pia tunamkaribisha sana. Pia mafans tunawakaribisha sana kwa mara nyingine, wasiboeke. Tutapigania zaidi. Kwanza hii ndio tuko na masira kabisa. Zambia tunawakata vichwa hapa Kasarani. So tunawatakia mashabiki wote wakuje kwa wingi. Then Wakenya wote wazidi kutuombea. Sisi kama Starlet haitakuwa rahisi, lakini tumejitolelea na tutazidi kujitolelea.
Mwana Halima Adam huyu ambaye kiukweli ametema madini yake kiukweli. Siku ya Ijumaa ijayo watakuwa na mechi hapa Kasarani kabla kwenda ugenini kule Lusaka kwa marudiano. Kocha mkuu Daudi Ouma anafanya mambo makuu. Hapo unaonaje nafasi ya Starlets kwenda Olimpiki?
Kwanza nafurahia kwanza pesa zimetoka. Inaonekana siku hizi ukilia tu pesa inatoka, kwa kuwa Nick Mwendwa alilia, alipiga kelele sana, akasema mwaka mzima kilio kilisikika, akasema mwaka mzima tumeandika barua imewekwa tu kwa wardrobe, hatupati pesa.
Na kile kilio kilistahili sana.
Hawa na dada walikuwa na mwaka mzima hawajalipwa marupurupu. Ile camp ilikuwa tu ile kila siku mkienda nyumbani. Lakini kwa sasa vile pesa imetolewa imekuwa residential. Wanakaa pale Kasarani hadi Ijumaa watakapokuwa wakicheza na Zambia. Na wamejituma, na hii ndio shida pia ilifanya tukakosa wachezaji wengi wazuri wazoefu ambao hawakuja kucheza kwa national team. Hawezi kuja kucheza kama kuna marupurupu. Kuna Mary Kinuthia, kuna Caroline Anyango, walikuwa wachezaji wengi ambao kocha ilimlazimu awateme kwa kuwa angekubali kuja kucheza, kwa sababu mchezaji akishakuwa professional na hakuna pesa anapata, na kuna ile possibility akikuja hapa anaweza pata injury, iwe shida kubwa atakaporudi kule ugaibuni, pia anasusia hata kucheza.
Haina maana.
Kwa hivyo wale wadogo ambao kwa KPL ama wale wengine ambao wako shule wakiitwa kwa national team wanakuja wanakimbia, na hii timu imejikaza, imejituma, na tumeona kuwa timu ikijikaza, ikijituma, ikienda mbele, ikifuzu, serikali inatoa pesa. Tuliona na Harambee Stars AFCON walijituma hadi wakafuzu, walipofuzu milioni 244 zikatoka.
Uko vizuri chini ya Lampard.
Kwa sawa, igali ni vile tulibaniwa kununua wachezaji kwa sababu ya makosa kidogo, lakini hata kama tulibaniwa bado tuko sawa, kwa sababu ukiangalia hata kama hii season hatutarajii sana tufanye vizuri, lakini tunatarajia next season inayokuja tunaweza tukafanya poa.
Kununua. United amewafunga 2-1 katika Carabao. Ilikuwaje ile?
Enyewe kwa mashabiki wa Chelsea hiyo ni kitu ambayo ina wauma sana, lakini mimi ninaona kwamba bado tuko na game ambayo ni ya Premier kurudiana na United, so ninasema ya kwamba bado tuko na moyo ya kwamba ukifika wakati huo tutakuwa tumeprove.
Itakuwa vizuri. Mshabiki timu gani ng'ambo? Arsenal. Arsenal ndo nilikuwa nikaendaenda kwa mkopo kule Anfield kidogo, lakini nitarudi. Ilikuwaje Liverpool kuwatema nje? Manake mlikuwa mnaongoza kwa wakati fulani, alafu ikaja ikawa 5-5, mkaondoka mikwaju ya penalty 4-5.
Shida yenye iko kwa Arsenal kwa saa hii, ukiangalia mpira yao wanacheza vizuri first half and then wakishafunga wanasahau wanaweza fungwa, so wana concentrate wafunge, Wanaacha nyuma.
Wanaachia nyuma.
So I think another issue, because we have a new coach, let us give him time.
Unai.
We have hope tuta catch up. There's only a few mistakes. If we rectify, we will move on.
Champions League unaona mnaweza kuwa nafasi?
Champions League, oh, tuko.
Mtamaliza nne bora.
Tutamaliza hata nne. Top four.
United ilikuwaje? Chelsea mmeonekana mko vizuri mbele ya macho yao wakiwa nyumbani.
United nzuri. Kitu kimoja ambacho watu bado hawajaelewa kuhusu United, United ikicheza timu kubwa watashinda. Ikicheza timu kubwa wanajipanga, wana prepare vizuri hapo wanataka kupata zile timu kubwa, Lakini timu ndogo shida tupu.
Wakiona timu kubwa mbele.
Lakini waambie mashabiki wa United, tuna msimu huu na msimu ujao kutengeneza timu nzuri. Angalia Ole Gunnar ndio amekashifiwa sana kwa kutumia vijana kinda kina Ghana, ametumia Scott McTominay, amemtumia Williams, anatumia kina Tuanzebe, anamtumia Shaw, Wan-Bissaka, ni vijana wadogo bado. Na hawa vijana the more wanatumia the more wanapata confidence, the more wanaendelea kucheza vizuri. Kuna huyu Williams, huyu anaitwa William, anacheza beki wa kupanda na kushuka, amejikaza na amecheza vizuri sana. Ghana na Pereira wamepewa nafasi, wamecheza vizuri. Na ukiangalia mechi mbili zilizopita ambayo ni ya Liverpool na hii ya Chelsea, unaona mfumo fulani ambao Ole Gunnar anajaribu. Anacheza na mabeki watatu hapo ambao hawapandi na wawili wa kupanda na kushuka. Hii ina maana ya kuwa Manchester United wakipoteza mpira, United wakipoteza mpira, tuna mabeki watano. Hawa watatu waliobaki na wale wawili wa kupanda washarudi, kwa hivyo na mabeki watano. Kwa hiyo mtapokuwa mna defend, mna wachezaji wengi wa kudefend watano. Na hapo mbele yao Fred anarudi na McTominay, unapata mna defend vizuri. Mtapokuwa mkienda pale kwenye attack kushambulia, mnaye hao mabeki ambao ni wa kupanda wanaenda mbele. Kwa hiyo inamaanisha mna attack na mabeki wengi, na mna attack na washambulizi wengi, na kuna wale madefender watatu ambao wapandi. Huu ni mfumo ambao pia coach Francis Kimanzi anaupenda sana. Alipokuwa pale Mathare United alitumia sana. Na ndio wakati Harambee Stars ilifika CECAFA finali, huu ndio mfumo ulikuwa unatumika sana. Kwa hivyo ukiangalia akiendelea kutumia na huu mfumo apate mabeki wazuri, kwa sababu Wan-Bissaka na Young sengine unapata kuna majeraha, kuna shida kidogo. Wao wako vizuri, wakiondoka kuna wengine ambao wanarejea, atakuwa sawa na atakuwa na uwezo wa kushinda. Kitu ambacho wanakosa sasa ni Paul Pogba. Wakimpata Paul Pogba na Scott McTominay hapo nyuma, basi timu Manchester itakuwa timu ya kukimbiza watu, itakuwa timu nzuri.
Mshabiki wa timu gani?
Arsenali.
Kumbe tuko pamoja, tunahangaika pamoja. Unaonaje lakini?
Arsenali wako wazuri. Hata hiyo game ya tikitaka hiyo tunacheza, tunajaribu, tunaweza. Lakini shida tumekosa creativity. Hii kumwacha Ozil nje imetukosa sana.
Sio vizuri.
Na ukiangalia mfumo ambaye Unai anatumia mara mingi saa zingine hutumia 4-3-3. Lakini shida ni moja, wanatumia 4-3-3 lakini wana strike na mtu mmoja. Unakuta Abu ako pale mbele ndio wanamngojea afunge, lakini mpira zimfikii. Alafu tena tuko na shida ya transition from attacking to defending. Unakuta mechi mbili tunaongoza, kama hii ya Chelsea tunaongoza 5 5 2 5 3 5, tunawachia.
Alafu mnaachia.
Ukiona hii bao ya mwisho aliyefunga Origi, mimi kama ningelikuwa coach ningewaambia wacheni zonal tufanye man to man marking. Origi angelifunga hiyo bao, lakini nategemea mfumo coach ambaye ameweka. Lakini na hope kama vile mwenzangu anasema ati kuna time. This is a competitive league. Haina time, haina time ya kukaribisha.
Haina wakati wa kurekebisha,
Kama huwezi toka nenda, mwingine akuje. Kama Arsenal tunataka kuingia katika Champions League. Tumekaa nje sana kwa call muda mrefu.
sio vizuri.
Tunataka kuingia. So lazima achangamke, arudishe ile makina Ozil ndani, creativity. Tuweze kwenda, lakini nina imani kwamba mwaka hii Champions League tuko ndani.
Tunaingia na bora.
Na tuingie na mlango wa nyuma kama na mlango wa mbele.
Mbele. Kauli yako ya mwisho ukihusia masuala yako ya kule Laikipia katika kipindi unawania tena kuingia na kwaje?
Kwanza ninaomba kwanza timu ambazo zitakaye zinipigie kura. Nimefanya mingi. Nimefanya mingi. Lakini nimefanya mingi wakati hii nne. Mimi nimebarikiwa kuserve two president Nyamweya na Nick. Lakini wakati hii ya Nick tumeendelea mpira. Unajua tulichukua federation tukiwa na madeni. Ndio unaona kila pahali watu wanalia madeni, madeni, madeni.
Mahali ya kujiwa
Yeah, mali ya kujia. Unaona sasa tulikuwa watu wanasema federation na wao Nick sema sasa umeona kila mahali.
kila mahali.
Tulichukua federation tukiwa na madeni. Na deni si kwamba imepigwa msumari. Tutamaliza. Na nadhani na naomba kwamba hii makeni itakayokuja mpira itaenda sambamba, kwa sababu Nick ana maono. Ukiona tulianzisha under 13 under 15 ambayo ilienda kucheza Eritrea na wakakuwa namba 2.
Eritrea
Wako katika School of Excellence. Ujue hiyo ndio timu ambayo tunategemea iende 2026 World Cup. So mimi kulingana na sema Laikipia wameona sipigi kampeni, wameona tuko vile tuliendelea, tuko vizuri na tutaendelea.
iko vizuri. Asante sana kwa sababu ya muda. Shukran sana, shukran sana, shukran sana na asante sana.